Mshangile Bwana Yesu. Mtumishi wa Mungu atuletee ujumbe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwisha kujitambulisha majina yangu na Baba amekwisha kuomba kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Biblia yako mahali ilipo na mahali pako unapoandikaga. Tayari twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Injili ya Mathayo sura ile ya 7, tutasoma kuanzia ule mstari wa 7 mpaka ule wa 11. Yesu anazungumza na watu waliokuwa wamemwamini kwa wakati huo. Akawaambia hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini Yesu hakusema itachukua muda gani ndipo wapewe. Si umeona vizuri? Amesema tuombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hajasema itawachukua muda gani ndipo mkiomba mpewe. Hajasema itachukua miaka mingapi ndipo mkitafuta mtaona. Hajasema itachukua miaka mingapi ndipo mtakapobisha na mfunguliwe. Amina. Akakaza kusema, maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Lakini hajasema itamchukua muda gani huyu muombaji katika lile hitaji lake analoliomba ndipo apate kile anachokiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia Mungu, waambie wasichoke kuomba, mimi ninasikia. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna popote nilisema ninamfanyia mtu kwa wakati upi. Nimeomba miaka 7, bado neno linabaki pale pale, ombeni nanyi mtapewa. Nimeomba miaka 20 sijapata, bado neno la Mungu linabaki vile vile kwamba ombeni nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Hakusema itakuchukua muda gani kuombea hilo hitaji lako halafu ndipo upokee sawa sawa na yale unayoyaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameishia tu kusema kila aombaye hupokea, atafutaye huona, abishaye atafunguliwa. Tena akasema hivi, kama ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, basi ni zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wamuombao. Lakini hajasema itachukua miaka mingapi. Si umeona eh? Haleluya, haleluya. Usiache kumuomba Mungu kwa sababu hajapatana na wewe kwamba atafanya baada ya miaka mingapi. Si umeona eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nyingine akawaambia hivi katika Injili hii ya Mathayo sura ile ya 18 ule mstari wa 19 mpaka ule wa 20. Yesu akasema hivi, walipo wawili wenu watakapopatana kwa jambo lolote watakaloliomba duniani watafanyiwa na Baba yangu. Uliwahi kupaona hapo kwamba wawili wenu watakapopatana kwa lolote watakaloliomba duniani humo, Baba yangu wa mbinguni atawafanyia. Kwa maana walipo wawili watatu wamepatana kwa jambo lolote, na mimi nipo hapo hapo katikati yao. Lakini bado pia hakusema kwamba yale mapatano yao yatachukua muda gani ndipo Baba wa mbinguni afanye. Uliwahi kuliona hilo andiko? Amesema tu watakapopatana kwa jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nimeomba sana, ni muda mwingi umepita, ni miaka mingi imepita, lakini Yesu bado hajatenda. Ikiwa ni hivyo basi ninaacha. Ndiyo maneno mengi ya watu sasa hivi yaliyojaa ndani ya mioyo yao, kwamba mtu anajiona ameita sana sana sana, lakini Yesu bado hajasikia. Yeye anasema hivi, walipo wawili wamepatana kwa jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yenu wa mbinguni. Lakini hajasema itachukua ni muda gani katika mapatano yao ndipo Mungu afanye. Bado inabaki pale pale kwamba kila aombaye anapokea, lakini muda bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako tena, usichoke kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kila anayeomba hupokea, lakini muda wa kupokea ndiyo shida. Wengi wameacha imani na wengine wamejikuta wameingia kwenye imani zingine zingine. Kwa sababu gani? Mawazo ya mtu ni kwamba akiingia tu kwenye maombi muda huo huo Mungu ajibu. Hata kama atachelewa basi labda mwaka mmoja. Mtu anajiuliza miaka 5, miaka 10, 10 na ngapi, bado tu Mungu hajafanya. Pengine Mungu anisikii. Yeye anafanya. Kwa kila anayeomba anapokea, lakini hasemi anaomba lini. Nimeomba sana mimi mpaka nikafanya na mapatano na mwenzangu, lakini bado tu Mungu hajafanya. Walipo wawili wenu watatu wamepatana kwa lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba. Ni lini, itachukua muda gani ndani ya mapatano yao, bado ni siri ya Mungu mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akazungumza katika Injili ya Luka, neno lingine, sura ile ya 18, ukianzia ule mstari wa kwanza ule katika Injili ya Luka sura ya 18, ukianzia ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 8.
Yesu
Yesu akawaambia katika Injili ya Luka watu waliokuwa wamemwamini katika kipindi hicho ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akatoa mfano wa wakili dhalimu na mwanamke mjane, kwamba kulikuwa na wakili mahali fulani, yeye alikuwa hajali watu, lakini pia katika mji huo kulikuwa na mwanamke mjane. Yeye huyo mwanamke mjane kila wakati alikuwa akimwendea, akimwambia nipatie haki yangu, nipatie haki yangu na adui zangu. Anasema hivi, yule wakili akajiambia moyoni, japokuwa sijali watu kweli, lakini kwa ajili ya mwanamke huyu mjane anayenijia mara kwa mara, ili asiendelee kuja akanichosha, basi nitampatia haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini Yesu aliwaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa? Alijua kabisa kwamba katika kuomba kuna kuchelewa kupokea majibu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ulishawahi kukutana na mtu anakuambia, mpendwa, usikate tamaa, jipe moyo mpendwa, ujue hapo mahali ni pagumu, si ndio? Akasema hivi, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Ni kwa nini Yesu alisema wasikate tamaa? Mmoja, alijua kabisa kwamba kuna kuchelewa kujibiwa maombi yao. Akawaambia siku zote wamuombe Mungu wasiache, kwa sababu alijua kwamba kuna kuchelewa kujibiwa maombi yao. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi katika kuendelea kusubiri pale majibu yanapochelewa ndipo wanapopotelea hapo. Wengi wameshindwa kusubiri, kungoja yale majibu yafike. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo watu walipopotelea. Mtu anaposema nimekaa sana, nimesubiri sana, naona sipati. Biblia inasema hivi, Mungu alimwahidi Ibrahimu. Ibrahimu tunayemwitaga baba yetu wa imani. Anaandika mwandishi wa kitabu cha Ibrania, ukisoma ile sura ya 6 ukaanzia ule mstari wa 13 mpaka wa 15. Biblia inasema hivi, Mungu alimwapia Ibrahimu kwamba kwa nafsi yangu mimi Mungu nimeapa kukubariki Ibrahimu, nitakubariki, na katika kukuongeza nitakuongeza. Lakini kwa kuvumilia, Biblia inasema Ibrahimu akaipata ile ahadi. Sura ya 6 Ibrania ukisoma kuanzia ule mstari wa 13 mpaka wa 15, anasema kwamba Ibrahimu kwa kuvumilia, kwa kungoja, kwa kusubiri ndipo akaipata ile ahadi. Kwa hiyo anaposema Yesu kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa, alijua kabisa kwamba kuna kuchelewa kupata majibu. Amina. Kuna majibu kukawia kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akasema mumuombe Mungu siku zote wala msikate tamaa. Lakini bi yake si kukawia tu kuja. Kuna wakati Mungu hajibu kama vile ulivyoomba. Aliwaambia muombe siku zote msikate tamaa, kwa sababu mmoja, Kuna kuchelewa kupata majibu. Lakini pili, si kila unavyoomba Mungu atajibu kama vile ulivyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaomba kitu kingine, lakini Mungu akiangalia kwa wakati huo anaona si wakati sahihi wa kukujibu wewe hivyo. Kwa usitegemee kwamba kila unavyoomba Mungu atakujibu kama ulivyoomba. Ingekuwa ni hivyo, Yesu asingesulubiwa. Anaandika katika Injili ya Mathayo sura ile ya 26, ukianzia ule mstari wa 37 mpaka wa 41, ulifika wakati Yesu akaomba akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Si unakumbuka? Biblia inasema hivi, aliomba mara tatu, akaenda mara tatu akiomba vile vile, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Mungu kimya. Anakwenda tena, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Mungu kimya. Mara tatu. Biblia inasema baadaye alichokifanya Mungu, alimtumia tu malaika wakaja wakamtia nguvu. Kwa si kila unachoomba Mungu atakujibu kama vile unavyoomba. Ndiyo maana Yesu aliwaambia wasikate tamaa. Kuna wakati mwingine kulingana na kusudi la Mungu lilomo ndani yako, Mungu hakujibu hivyo unavyoomba. Anafanya vitu vingine ujue. Kuna shida zingine ambazo zinakusumbua wewe unaziona ni shida, lakini Mungu kwa ajili ya kusudi lake lilomo ndani yako, Mungu anaziacha zikae humo humo ili uendelee kulitumikia kusudi la Mungu. Sasa wewe ukisema mimi nimechoka kuomba, naona Mungu hanioni, Mungu haniangalii, kumbe Mungu ana mpango na wewe kwamba kupitia hiyo hiyo ulio nayo yeye aendelee kujitukuza hivyo hivyo, unamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Paulo akazungumza katika waraka wake kwa Wakorinto, ule waraka wake wa pili, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto, ile sura ya 12, ukisoma kuanzia ule mstari wa 7 mpaka ule wa 9, Paulo anazungumza habari hii. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ile ya 12, ukisoma kuanzia ule mstari wa 7, Paulo anazungumza hivi: ndani ya mwili wangu uliwekwa mwiba na mjumbe wa shetani. Uliwahi kupaona hapo? Alafu Paulo akasema hivi, nikamsihi sana Mungu akiondoe hicho kitu kilichokuwamo ndani yangu. Uliwahi kupaona? Lakini Paulo anasema hivi, Mungu akaniambia hivi, neema yangu ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Si kila unachoomba Mungu atajibu kama vile ulivyoomba, sawa? Paulo mtumishi wa Mungu, miongoni mwa watumishi wa Mungu mitume waliofanya kazi kubwa kabisa na nzuri ni Paulo, sawa? Lakini anasema hivi, pamoja na utumishi wake wote, ndani ya mwili wake kulikuwa na mwiba ambao mjumbe wa shetani aliweka ndani yake. Akamsihi sana Mungu, akamlilia Mungu. Anasema nilimuomba Mungu mara tatu, Mungu kiondoe hiki kitu. Mungu akasema neema yangu yafanyaje? Ya kutosha. Si kila unachomwambia Mungu atafanya kama unavyoomba. Hii vingine atashusha neema ya kukutia nguvu kuendelea kumpenda, kuendelea kumtumikia, na hivyo vitu vikiwemo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambiaga wanangu siku moja kwamba Yesu alisema, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali utauambia mlima ng'oka na ukatupwe mlima ng'oka ukatupwe baharini, sawa? Amina, amina. Nikawaambia wanangu hivi, kuna wengine kulingana na makusudi yaliyomo ya Mungu yaliyomo ndani yao, milima huwa haing'oki, wanaamua kuipanda. Unaamini hivyo? Ukiwaambia mlima ng'oka ukakubali kung'oka, jina la Bwana libarikiwe. Ukikataa kung'oka, anza kuupanda, utakutana na Mungu huko huko. Si kila mtu kwake mlima unang'oka, wengine haing'okagi, unajua. Kutokana na makusudi ya Mungu yaliyomo ndani yake, anauacha huo mlima ukae kwako, alafu aone utaendelea kumpenda, utaacha.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unaona mlima bado upo, kuupanda upande, alafu umekaa unasema kama ni hivi mimi naona na Mungu mwenyewe simuelewi, basi nakaa chini. Utakufa wewe. Ukiona bado uko mbele yako, anza kuupanda, utakutana na Mungu kileleni. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Paulo, nilimuomba Mungu mara tatu akiondoe hiki kitu, lakini hakukitoa. Aliniambia neema yangu ya kutosha. Paulo akapiga injili, akafanya kazi kubwa kuliko kawaida, na mwiba wake akiwa nao, wala ule mwiba wa kumzuia kumtumikia Mungu. We miaka miwili tunasema mimi nimeomba, naona Mungu hanijibu, ndoa yangu haibadiliki, maisha yangu hayaendelei, mimi nakuomba kwenye naacha. Acha ufe. Mwenzio akishapiga maombi akiona havibadiliki anasema Mungu mimi na wewe, mimi sikuachi, tutakutana huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kuna vingine utamuomba Mungu mpaka utakufa bado hujaviona. Nilikuambia hey, Yesu alijua kuna kuchelewa, sawa? Ndio akawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. B, nimekuambia hivi, si kila unachoomba atakujibu kama unavyoomba, sawa? Ni kwa ajili ya watoto wako. Yaani hata vifanya kwa wakati wako atavifanya kwa watoto wako. Hivi unajua? Yaani kuna vingine mpaka utakufa bado hujaviona. Watoto wako ndio watakuja kufurahia katika vile ulivyokuwa unaomba, alafu watakuwa wanakumbuka baba alimlilia sana Mungu kwa ajili ya vitu hivi, laiti angekuwepo. Halafu uzuri wa Mungu sasa jinsi alivyo, ukienda mbele zake leo ukamwambia Mungu, ninakukumbusha lile hitaji nililoliomba miaka 5, atakwambia usio na wasiwasi mwanangu, nitakufanyia. Hivi unajua Mungu alivyo mzuri? Anakuambia mwanangu, usio na wasiwasi, nitakufanyia. Kama huamini waulize wazee kama kina Mzee Ndalima. Kuna vitu vingine Mzee Ndalima aliviomba toka akiwa kijana mpaka sasa hajaviona. Lakini akipiga goti leo kumwambia Mungu, Mungu anamwambia mwanangu, nitakupa. Weka naye siku moja uje umuulize. Usichoke kumwomba Mungu. Haleluya, haleluya. Yeye hawi Mungu kwa sababu amekujibu kama unavyotaka. Hata akikujibu kama usivyotaka bado yeye ni Mungu. Haleluya. Amina, amina. Anasema yeye, yani akili zake kwanza huwa hazichunguziki, halafu njia zake huwa hazitafutikani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usitegemee kwamba kila unachokiomba siku ya leo utakipata leo leo, vingine utavipata uzeeni. Lakini kuna vingine hutavipata kabisa mpaka unakufa, watavipata watoto wako. Sasa ukisema mimi naacha, siombi tena, sitamtumikia Mungu tena, kwa sababu Mungu mwenyewe hafanyi hata yale nayo, wewe unajicheleweshea baraka zako zingine. Ni kweli Mungu hakufanya vile ulivyomuomba, lakini kuna vingine ambavyo hujamuomba Mungu amefanya. Haleluya. Akawaandikia Waefeso Paulo katika ile sura yake ya 3 mstari wa 20. 3 wa Efeso mstari wa 20 akasema hivi, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa zaidi ya yale tunayoyaomba na zaidi ya yale tunayoyawaza, kwa kadiri ya ile nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Amina. Hakufanya yale uliyomuomba, lakini yapo ambayo hukumuomba, umesitukia tu yamekuja kuja. Bwana Yesu asifiwe. Ukashangaa ukasema baba yangu na hili nalo kweli limekuja. Amina. Kwa sababu gani? Haangalii kama wewe unavyoangalia, hawazi kama unavyowaza. Biblia inasema njia zake ziko juu sana na mawazo yake yako juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache kumpenda Mungu, usiache kufanya kazi yako vizuri katika kumtumikia Mungu, usiache kumwabudu Mungu, usiache kumuomba Mungu eti tu kwa sababu hajakujibu kama unavyotaka. Mungu ana makusudi mazuri kabisa kabisa na maisha yako. Amina. Anakuwazia mema wewe na watoto wako. Hata hivyo hivyo ulivyo, neema yake ni kubwa sana juu yako. Pengine ungeshakufa. Kuna wakati uliugua ugonjwa ule ule ugonjwa uliougua wewe, kuna mwenzio aliugua akafa. Wewe ulimpa nini Mungu? Si ni neema yake tu. Kuna wakati ulipata ajali, ile ile ajali iliyokupata wewe, mwenzako alipopata kama ile alikufa, lakini wewe ukawa mzima leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Usichoke kumwomba Mungu wala usikate tamaa. Mungu huwa anafanya kwa wakati wake. Aliandika Petro katika ule waraka wake wa kwanza ile sura ya 5 ule mstari wa 6 na wa 7, akasema hivi, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, apate kuwakweza kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Alafu akasema neno lingine, kwa maana yeye hujishughulisha sana, sema sana, hujishughulisha sana na mambo yenu. We huoni raha Mungu anavyojishughulisha sana na mambo yako? Mwambie mwenzako usichoke kumwomba Mungu, wewe utakufa mapema bure. Anajishughulisha sana sana, sema sana. Unajua sana, niliwahi kipindi cha Sunday school leo, yule kijana akawa anafundisha akasema unaweza ukalisoma lile neno sana halafu ukapita tu kiharaka haraka, lakini wewe tafakari kwamba anajishughulisha sana, ina maana halali kwa ajili yangu. Hivi unajua kila sana niwazia mimi ni nani? Nimempa nini? Nina uzuri gani? Hata kwenye misibantu sichaguliwi mimi. Yaani misibantu sichaguliwi. Lakini anasema hivi, anajishughulisha sana Mungu hivi hivi nilivyo bila sababu, anajishughulisha sana na mambo yangu. Alafu mimi nichoke kuomba? We mimi sichoki. Sichoki kuomba, sichoki kumtumikia Mungu, sichoki kumwabudu Mungu. Hata kama hajafanya kama vile ninavyotaka, najua iko siku atafanya tu. Hata asipofanya bado yeye ni Mungu. Unasomaga habari za wale vijana watatu katika kile kitabu cha Danieli sura ya 3. Wakamwambia hivi mfalme Nebukadneza, yani sisi hatutakuabudu wewe wala hiyo sanamu. Tunajua hivi Mungu anaweza kutuokoa na huu moto, lakini hata asipotuokoa. Uliwahi kuomba maombi hivyo kwamba Mungu ukifanya sawa, lakini hata usipofanya bado nakushukuru? Uliwahi kuomba hivyo? Wewe kila siku tu ninipe ninipe, lakini usemagi Mungu mimi nakupenda, ukinipa heri, lakini hata usiponipa bado wewe ni Mungu. Umewahi kuomba hivyo? Bado. Lakini wale vijana akasema hivi, sikiliza mfalme, hatukuogopi wewe wala huo moto ujue. Kwa sababu tunajua hivi Mungu tunayemwamini anaweza kutuokoa na huo moto, lakini hata asipotuokoa, sema hata asiponiokoa.